Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Naam, tumshukuru Allah, tumtakie rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, mpenzi wetu, mdau wetu, karibu. Somo mezani sasa tunaangalia makosa ya wake waliotangulia kuolewa kwenye ndoa. Tumeanza na kuzungumza wajibu wa kila mke kwenye ndoa ya ukewenza. Leo tunaangalia makosa wanayoyafanya wake waliotangulia kuolewa. Naam, enyi wake mliotangulia kuolewa, madhaifu yenu katika kuchosha, kunyong'onyesha ukewenza ni haya yafuatayo 10. La kwanza, kosa la kwanza ambalo wanawake mliotangulia mnalifanya katika ndoa ya ukewenza ni kudhani kuwa ni lazima mke akubali, yani aridhie mume wake kuoa. Ni lazima aridhie yeye ndiyo mume wake aoe. Ili kosa mnalifanya wanawake mliotangulia. Kimaumbile ninyi wanawake mna haki ya mahari, sisi tuna haki ya kuoa, na hakuna mazingira ya kimaelekezo ya dini kwamba ninyi mtulazimishe sisi tuwaombeni ruksa. Ili jambo halipo. Kama mwanamume kwenye kuoa, hata mzazi wake baba yake hawezi akamzuia, ila anaweza akamshauri, lakini mamlaka ya kuoa ipo mikononi mwa muoaji. Tofauti na ninyi, hamwezi kuolewa bila idhini ya mawalii wenu. Kwa hiyo hili liwe wazi, mke upaswi kumlazimisha mume mpaka akuombe ruhusa eti ndio akaoe. Ananijia mwanamke mmoja anasema, ustadhi, kweli halali eti mwanamume anakwenda kuoa eti hajaniambia, na kuja kushtukia kweli ustadhi halali? Ananiuliza huku povu linamtoka, anataka nimjibu kwa namna anavyouliza. Jamani, sheria haijatubana wanaume mpaka tuwape taarifa wake zetu ndio tuende tukaoe. Sheria imezingatia maslahi mengi ya ustawi wa familia. Naam. Na miongoni mwenu mnafika mara kutaka hata kumchagulia mume aina ya mke wa kuoa. Mkikutana na wanaume wasiojitambua, anakupa hiyo nafasi na wewe unakwenda kumchagulia mwanamke, unahakikisha kwamba hajulikani kama anaenda mbele ama anarudi nyuma. Unamchagulia mwanamke sura yani kama analia, ili tu eti umfunike. Na labda ninyi mnakutana na noma wasiojielewa. Sasa Dimoso, nataka ni wewe, unanichaguliaje wewe? Siri ya mtungi haijawahi kata. Utamu wa mke mwenzako anayojua ni mume, sio wewe. Wewe utaujua utamu wa mke mwenzio? Kata ndio linajua kilichopo ndani ya mtungi. Kwa hivyo hizi ni fujo. Hili ni kosa nambari 1. Wanawake wengi mnataka mpaka muombwe ruhusa ndio mume akaoe. Kwenye dini halipo. We have to change our mindset. Tubadilishe sasa mitazamo. Dini haiko hivyo. Dini imempa na sheria imeangalia, yawezekana mume kuto kukwambia wewe anakupenda, wewe una wivu sana wewe, ama wewe huenda ni mjamzito. Ukija kuambiwa hali ya kuwa mjamzito yanaweza katokea mengine. Ndio maana mume anaamua aende akaoe kimya kimya, ajiandae, muda ukifika atangaze, agawe zamu. Ama inawezekana na kujua wewe ni mzee wa fujo, lau kama atakwambia, inawezekana hata hiyo ndoa isifanyike, ukamaliza mpaka waganga, uchizi wote ukakuingia wewe, sheli ajipu zote kwako, jambo halitafanikiwa. Kwa maslahi haya, dini imemwacha huru mwanamme Awe huru kuangalia aina ya mke aliyokuwa naye. Je, anafaa kumfahamisha ama hafai? Kuna baadhi ya wanawake wanaga shida, unamfahamisha. Lakini kanuni hii wanaume wenzangu haiko constant. Kuna mwanamke mke mwingine anakuambia mimi utakuwa unifahamishe tu wala sina tatizo. Sasa wewe jaribu kumfahamisha, anakukubalia. Tukio likishatokea anabadilika, uchizi wote anaubeba yeye, kichaa chote kinampanda yeye. Kwa hiyo kimaslahi wanaume wengine ndio maana unaangalia hawana haja ya kuambia wake zao, na dini imeruhusu. Kosa nambari 2, kujiona mke aliyotangulia kuolewa yeye ndio mmiliki wa mume na mali zote hata baada ya kuolewa mke mwenzie. Mali ulizochuma ni zako na mali alizochuma mume ni zake, zinapaswa kutumiwa na wanafamilia wote watakaokuja. Sasa kwa nini uzifanyie choyo? Hata kama hizo mali zimechumwa wakati wewe upo ndani ya familia, kwa nini uzifanyie choyo mali hizo kwa kumkaribisha mke mwenzako naye aje aneemeke kwa uchumi ulioushiriki wewe? Tatizo liko wapi? Kuna ubaya gani iwepo ndugu yako katika imani atastilika kwa sehemu ya mali ulioshiriki kuichuma? Shida iko wapi? Hujui kauli ya Mtume swalla sallam kwamba hatuamini mmoja wenu mpaka mpendelee mwenzie kile anachokipenda yeye. Hamuioni hii ni tiketi ya kuingia peponi? Kwa hiyo kosa nambari 2, kujiona yeye ni mmiliki wa mume na mali zote zilizokuwepo katika familia kwamba yeye ni zake. Mke akiambiwa tu kwamba anaenda kuongeza, akili zake zinaanza kwenye mali. Utamsikia, uniandike kwanza urithi, sitaki matatizo, mimi niandike kabisa nyumba. Kwani nyinyi nani aliyewaambia sisi tutatangulia kufa? Kwani nyinyi hamwezi kufa? Ndio maana baadhi ya wanawake kwa namna walivyopambika na roho mbaya na ushetani, wapo tayari hata kuua waume zao ili kwa ajili ya kulinda ile mali irudi mikononi mwake. Fanyeni tu dhulma. Lakini Mtume sasa ameshatufundisha, ogopeni dhulma, fa inna dhulma dhulumatu yaumul qiyama. Dhulma ni kiza siku ya kiyama. Ushajiandaa dada yangu kwenda kujibu shtaka kwa Mwenyezi Mungu? Unayezuia, utaki kabisa mwenzako aolewe kwa sababu ya zile mali. Kwani wewe unaweza ukatangulia kufa tu? Wangapi walikuwa watu wana mali, wako wapi leo? Watu walikuwa na mali, kulikuwa na watu kama kina Reginald Mengi, wako wapi leo? So wameondoka. Matajiri wengi tu wameondoka. Kwa kuwa wengi tu, sina idadi ya kuwataja, lakini wapo wengi wameondoka. Sasa itakuwa wewe huyo mume wako? Naam. Tatu, kumsusia mume huduma, eti si atahudumiwa huko na huyo mwanamke wake na kisilani chako dada. Tulisema kule kila mke anatakiwa mtii mumewe. Sasa kuna baadhi ya wanawake mliotangulia kuolewa, mkiona waume wameongeza, mnaibuka na kisilani cha kususa kulishiriki hata tendo la ndoa, kushiriki huduma za mume. Huduma anazotakiwa apewe mume zote mnakata. Kwa sababu gani? Mmekasirika, mume kaoa. Kama yeye anasema mimi wa nini, wenzake watanipata lini? Hili ni kosa linalokubebesha midhambi wewe unayelifanya hili kosa. Anayesusiwa sio mume, bali wewe unamsusia Allah. Unapopunguza stara, unapoacha kuswali, unapoamua kwenda kuziniwa, unamsusia mume huduma. Tafsiri yake wewe unatangaza vita na Allah subhanahu wa ta'ala. Kufanya hivi ni fujo, ili haya ni makosa miongoni mwa makosa mnayofanya wake wakubwa. Darasa linakuja hewani ili kuwaongezeni virutubisho, kuwaongezeni uelewa. Haya si katika mafunzo ya dini.
Huku ni kunyongesha ukewenza, na jamii kiuchukia ukewenza, wewe ukawa sababu ya watu kuuchukia, umetangaza vita na Allah siku ya Kiyama. Jiandae. Wewe jione mjanja, fanya fujo zako, lete ukichaa wako, lakini kuna siku kichaa kitakaa pembeni, utatia akili wake mliotangulia. Kosa nambari 4, kumchukulia ndugu yako aliyeolewa ni mshindani na adui. Huyo ni nduguyo, ni mshirika muhimu katika safari ya kuelekea peponi. Mke uliyetangulia, onesha ubora wa imani yako, mpokee mwenzio kwa moyo mkunjufu. Namna wewe ulivyoolewa, bado fursa za ndoa zipo, bado mume ana nafasi 4. Kama ana moja bado ana 3, kama ana 2 ana 2 zingine. Tambueni hilo. Kwa nini usimpokee ndugu wa imani? Kwa nini usishirikiane naye ndugu yako wa imani? Tunajipanga kumchukulia ni adui aliyoingia, mshindani. Kwa hiyo na wewe unajiandaa kiuadui. Tekeleza wajibu kama alivyokuamrisha Mola wako. Umeamrishwa kushikamana katika dini, na kuwa kuzozana kutapoteza nguvu za waumini. Kwa nini uwe sababu ya kupoteza nguvu za waumini? Hivi ushakaa kujitafakari haya? Je, unataka uhesabike kwamba wewe ndio umechangia uharibifu katika dini? Usikubali. Piga moyo konde. Shirikianeni na Muislamu mwenzenu ama Muislamu mwenzio. Acha kumuona ni adui ukaanza kujipanga kupambana na adui. Kufanya hivyo ni kuleta fujo na kuichafua dini. Sasa wewe jiandae siku ya Kiyama Allah akakuulize, kwa nini ulikwenda kuiteketeza ruksa yangu na kuifanya haifai? Wewe ndio kiherehere. Una majibu ya kupambana na Allah wewe siku ya Kiyama? Jiulize dada. Ndugu yangu, sema na hebu muamshe mkeo asilale. Kaeni macho, pateni darasa hili pamoja. Maana wenzetu wanatulaumu sisi, wanaume sio waadilifu. Huu ndio uadilifu na nyie. Haya. Kosa nambari 5, kuyataja na kuyasimulia mambo mema aliyomfanyia mumewe huko nyuma. Kwa mfano, mume alipata kuumwa, alipata kumuuguza kwa muda mrefu, alikuwa akijisaidia, yeye alikuwa akimsaidia. Kwa mfano, alipata kumsaidia mume kumuongezea mtaji katika kuboresha uchumi wa familia. Huenda mume alikuwa jela, aliweza kwenda kumtoa. Sasa anayasimulia yale mazuri kuonesha kwamba huyo mume hana shukrani. Pamoja na kumfanyia yote haya, jamani, kenda kuoa kweli wanaume jamani hawabebeki jamani. Hivi kweli jamani, kweli mimi kuniolea kweli jamani? Alikuwa jela nimemtoa mimi. Alikuwa hana mtaji nimempa mtaji, sasa hivi kishapata hela anafikiria mijike tu. Kaka wanaume jamani. Yaani anaieleza jamii ili muhurumie. Shamba gani huu? Hii hukufutia matendo yako mema wewe mwanamke, kwa sababu inaonekana kumbe ulikuwa unamhudumia mume aidha kwa kumuogesha alipokuwa anaumwa, au kwa kumpa mtaji, ama kwa kumtoa jela. Kumbe ulitaja eti fadhila za matendo yale, ulitaka akulipe kwa kutokuongezea mke. Basi matendo yako yote uliyofanya yale hautapata malipo kwa Allah, utakuwa umeyateketeza, kwa sababu ulitaka ulipwe kwa mume kutokuongeza. Sasa alipoongeza ndo unalalamika kwa watu, kumbe uliyofanya yale sio kwa ajili ya Allah. Fanyeni huduma zote kwa ajili ya Allah, sio kwa ajili ya binadamu. Allah atahusikaje kukulipa hali ya kuwa amali uliyoifanya haikuwa kwa ajili yake? Kumbe ulikuwa na malengo ili mume asiongeze. Ungemwambia mapema basi, mimi nakuhudumia ili usije ukaoa. Mume alikuwa anapokea huduma, anajua wewe ni mke, na Uislamu uko wazi, fursa wasa ukipatikanika mume anaongeza, na hakuna sheria ya dini kipindi gani mume aongeze, lazima muda wowote mume anaongeza. Wewe acha kujishaua, Labda nyie uko hapa ongezi. Hajajipanga tu huyo, anaongeza muda wote. Haswa dadangu wewe mwenye nyodo wewe. Tukuombee dua mmeongeze ili nyodo yako iishe mtaani. Naam. Kosa mke uliyetangulia, tambua ndoa ni katika desturi ya Waislamu. Haihusiani na kutosheka ama kutokutosheka kwa mke aliyetangulia. Haihusiani. Umetosheka hujatosheka. Mwingine ananipigia simu ananiambia, Sheikh Dimoso, nimeolewa na miaka miwili sija enjoy, mimi anaongeza mke mwingine. Yaani hata sija enjoy, sijafaidi. Ulitaka ufaidi nini wewe? Kumbe ni roho mbaya, tunashindwa kusema nina roho mbaya. Jianike, ufahamike, jamii kujue. Kosa nambari 6. Kuwasimulia hadi watoto juu ya ubaya wa baba yao. Eti kwa sababu kaoa. Kwa hiyo unamuonesha ni mtu mbaya sana, asiyekuwa na shukrani. Baadhi yenu huwasimulia watoto mabaya, hata ikibidi ya kuchomeka ya bandia ya huyo mama mpya. Jambo hili linawafanya watoto wamhurumie mama yao kana kwamba ameonewa, anahitaji kuungwa mkono. Uungwaji mkono huu kwa mama yao kwa sababu ya baba kuoa, baba anaonekana mhalifu. Uadui unaenda mbali zaidi ya watoto kumuona huyo mama yao kama mwizi, amekuja kuvamia ndoa ya mama yao. Wanaanza kuishi naye kiuadui, na huenda kama wakipata umri wanaweza watoto wakampiga mama yao mdogo. Hali hii inapelekea baba anakosa kuheshimika kama hakimu mkuu wa familia. Baba anapoteza nguvu ya ushawishi, baba haheshimiki kwenye familia kwa sababu mama kishapanda sumu kumuonesha baba yao ni mhalifu na huyo mama yao pia ni mwizi, kibaka, kavamia ndoa ya watu. Mnayafanya haya wenzetu, alafu mnatulaumu wanaume sio waadilifu. Is this fair? Hii imekaa sawa? Semeni, tutafakari kwa pamoja, imekaa sawa hii mnavyoiona? Watoto hao kwa kuwa na mdharau baba hawataleleka. Utafika muda watoto watakuwa mabarobaro, watakuwa na fujo. Mama utahitaji sauti ya baba iwakanye watoto, nitawasemeni kwa baba yenu nyie. Sasa kama baba tayari unamdharau, wataleleka hawa? Unajua kuna matendo mnayafanya lakini hamfikirii madhara nyinyi wenzetu. Mnasukumwa tu na husuda, roho mbaya, sio wivu tena, ni chuki na roho mbaya. Mnafanya vitu vitakavyogharimu familia huko mbele, lakini hamjitambui. Mwalimu, nimewasikia na wafikia. Tuache fujo kwenye dini. Kosa nambari 7, kutafuta msaada wa ushauri kwa watu wasiofaa. Kutafuta msaada wa ushauri, yani kila mtu anakwenda kutafuta msaada. Jamani, nangu kaoa hivi kweli, kwa nini kanionaje? Unaenda kumwambia nani? Unatapatapa. Unasimulia shida zako kila mtu anayepita. Na kama hujampata mtu wa kukutembelea, utafunga safari miguu kama inakuwasha. Miguu kama inakuwasha. Uwafuatie watu majumbani mwao uende ukawaeleze. Mara nyingine mnapiga simu makwenu kuonesha kwamba umeonewa, mmekaoa, mimi na pressure, mwaka wataniua. Hili ni tatizo la msongo wa mawazo na kujitengenezea hisia bandia zinakutesa. Mke aliyetangulia anayetambua kwamba dunia ni mahala pa kazi na akhera ndio mahala pa mapumziko, hawezi kuchanganyikiwa kiasi cha hata kusambaza siri za nyumba kisa tu kwamba mume ameoa. Si jambo la busara kuwapigia simu watu nyumbani kuonesha huku kuna tatizo kubwa, hadi familia yote inaanza kumsakama mme. Inakuwaje unakwenda kumuongezea mke? Hivi na hivi, hivi na hivi. Watu wengine bwana wakipata hela wanawaza wanawake baada ya kuwaza maendeleo. Haya maneno ya shombo shombo haya. Haya maneno gani haya? Waacheni wahuni wazungumze haya. Haya, na nyinyi wenye dini vipi? Au mnaigiza? Tuulizane. Naam.
Huyo mke anajiona yuko huru zaidi kufuatia mume kuoa, hivyo anawasiliana na watu mbalimbali ili apewe ushauri, ushauri ambao unaweza kuiangamiza akhera yako, ushauri ambao unaweza ukapelekeshwa kiasi cha kwenda kumfanyia mumeo ushirikina, umtie wasiwasi na umdhuru, akose kufaa kwa wake wengine. Haya yote yanapatikana kwa sababu ni wewe ndio ulienda kuwaeleza, umefungua mlango wa fitna, mlango wa uadui umeufungua wewe. Kumbe inawezekana mwenzako amekuja kwenye ndoa wala hana tatizo. Yaani wewe unajitesa mwenyewe, unahangaika, unajipa shida, alafu mnalalamika ukiweza sio wanaume sio waadilifu. Kwa staili hii, hebu sema na nafsi yako. Mnatulaumu wanaume, lakini na ninyi ndo kwa staili hii. Naam. Mwenzio aliyekuja hana wazo la uadui, ni wewe ndio unayejitesa, unajitengenezea pressure, yaani unajitesa. Na hata mume akikwambia hisia zako sio tulia, hamna. Wewe unasema tu hamna, wewe tulia. Yaani mnatuchanganya. Naam. Uadilifu kwenye ukewenza si wanaume tu, bali na ninyi ni sehemu ya uadilifu. Nazungumza na wake mliotangulia kuolewa. Yajueni makosa yenu, namna mnavyofanya ukewenza uonekane mzito. Kosa nambari 8. Kutaka mke mpya aachike kwa gharama yoyote. Gharama hiyo hata ikiwa ni ya ushirikina. Yupo mwanadada anasema mimi nitafanya linalowezekana, hata motoni bora niende. Hata motoni bora niende. Mnatisha. Ujahili wa aina gani huu? Yaani wewe una uwezo wewe wa kuvumilia adhabu za Allah siku ya Kiyama? Una uwezo wewe? Kwa kimwili gani hicho? Kwa lipi haswa wewe? Una ubavu wewe? Unatangaza vita na Allah? Haya ndio mnakuja kwa staili, mnawatisa, mnawatisha wanaume kwa kudai talaka, kutaka nyumba iuzwe, mpige pasu. Tena kuna bwana mmoja Dar es Salaam akaongeza mke mkubwa kaja juu, sababu tayari wana nyumba na kijiduka. Mke kaja juu, yuko tayari kwenda hata kugawa mwili wake aziniwe. Sijui hizi akili sijui zinatoka wapi, mradi amkomoe mwanamume wagawane. Alafu mnalalamika wanaume sio waadilifu, wanaume sio waadilifu. Sisi tunawatazameni, tunawaona tu mnavyofeli na kuyumba nyie. Naam, hali hii inamzushia kashfa, tengeneza makashfa mbalimbali ili tu mradi aachwe, ili wapige pasu ama kumyumbisha mume. Haya ndio yanayofanywa kwenye majumba. Hivi tuna dini kweli sie? Jamani, dini sio kuswali tu na kuvaa majuba, kuvaa kanzu ndevu, sio dini. Dini vitendo. Naam. Kosa nambari 9. Kosa nambari 9, watukufu ndugu zangu, ni kudhani kuwa mke mpya akiachika basi umalikia utabakia kwake. Jamani, tambueni tu, mume aliyezoea kumiliki wake wawili, watatu mpaka wanne, hata ikitokea mmoja akafariki ama akaacha, mara nyingi huongeza tena pengo, uziba pengo. Sasa usijidanganye wewe mke mkubwa, kwa hizo fujo mke mwenzako aachwe ubakie na umalikia. Unaweza ukamtoa huyu akaja mwingine. Unaonaje sasa? Umemtoa mweusi anaolewa mweupe, we mkaa ukasome. Yaani mkaa ukasome, hata ukipaka piko kama vile katuni. Na utaisoma. Umelikoroga, jiandae kulinywa. Kenya mtoto mweupe. Kizungumza macho rafiki kama na roho yako mbaya, unafanana na ngedere. Si uliyataka haya?
Naam. Haya, umefanya juhudi, umemtoa mke mwenzako wa darasa 7, tena mweupe umemtoa, si mchezo eti rangi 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 ndo nini? Mambo yana wenyewe haya. Mme anakwenda kuongeza mke mwingine mweusi, mwanasheria wa chuo kikuu, anakwambia koma koma koma, kama ujinga uliofanyia wale wale, hii namba nyingine. Tumombe Allah awalipeni wanawake mnaofanya fujo kwenye ndoa, ili mpate kujifunza hapa hapa duniani. Naam. Haya, umemtoa mweupe, anaingia mweusi mrembo, na ana tabia njema, ana tabia nzuri, hana roho mbaya, tofauti na wewe mchoyo wewe. Hata ndugu wa mume hawafiki nyumbani, mwenzako akafungua mlango, ndugu wanakuja, ana heshima kwa mume, wewe huna adabu kwa mume, wewe jeuri, wewe nyodo, wewe. Allah anakulipa hapa hapa duniani. Unamhofia mke mwenzako anayeolewa atakuja kula mali zenu, kumbe anaolewa mwanamke ana hela. Kapata aibu mkoa mmoja, dada mmoja kaleta fujo na kijumba kimoja na kibodaboda, fujo kuona kwamba mke mwenzake atakuja kunufaika. Kaolewa mwanamke ana hela, kaweka kikao, jamani, mimi sitaki nyumba yenu wala sijui pikipiki yenu, mimi nataka stara. Mke ana nyumba yake yuko vizuri, anatoa ofa kwa mke mwenzake, akamwambia dada, naomba ubebe wewe na wanao twende dukani. Kampiga shopping ya 400,000. Linaambiwa chagua nguo, linatetemeka. Aibu, roho mbaya, kisirani, nyodo, cheni roho mbaya. Wanawake wengine wanakuja wanataka stara, wewe unakaza kujipa pressure, mara BP, matokeo mnapata mna stroke, mna paralyze, mnajitesa nyie. Kwani nyie dini hamwijui? Mnakosaje kusikia hizi darasa? Tunahitaji hizi darasa zisemwe sana, zisambae sana. Hali sio nzuri, dini bado haijafahamika kwenye ndoa. Umo unamjua mtume kwenye swala, kwenye ibada nyingine, lakini bado hatujamjua mtume sallam katika ndoa. Tunahitaji kurudi darasani, tuanze alifu, tuanze A ili tuiendee zedi. Naam. Kosa nambari 10. Kudhani kuwa mume akizidiwa na kero za mke wake huyo mwingine basi atamwacha. Mke wa namna hii hufurahia kila akisikia zogo, kila akisikia mume wake anagombana na mke mwenzie, anachekelea mpaka anapiga makofi na kimenuka, atamwacha. Huo ushamba wewe. Mume aliyomuoa akampenda, ishu ya kuacha sio kirahisi rahisi. Ukweli talaka sio jambo zuri na si jambo jepesi, usilitegemee. Kero huzaa mfadhaiko kwa huyo mume wenu. Mifadhaiko huweza kumsababishia maradhi kama vile BP, kansa. Hivyo unalipa gharama kubwa kwa kumuua baba watoto wako kwa faida ndogo ya kutaka uwe peke yako. Haya mnayafanya wanawake mliotangulia kuolewa. Tunahitaji kutoa ushauri. Hebu kuwa na subira, geuza mtazamo, jipange, ukubali huu ushirika. Tumalizie. Dada mmoja mumewe anamfahamisha, mke wangu nataka niongeze mke wa pili. Akasikika hivi, mke wa pili? Ni kauli niliyoitoa pale mume wangu aliponambia anataka kuongeza mke wa pili. Mume wangu aliniambia yupo mwanamke mwenzio ameachwa na mumewe na watoto watatu, naye ana haki ya kuolewa ili apate stara na apate kulea watoto zake. Anasema nikamwambia, kwani wewe ndio una huruma sana? Hakuna watu wengine wanaweza kaoa, yani wewe ndio una huruma sana? Sikuelewi. Na kuhakikishia ukioa mke wa pili hapa patachimbika. Basi mume yule kulingana na vitisho vya mkewe lile jambo akaliahirisha. Maisha yanaenda. Siku moja wakati akiwa ametulia nyumbani, Analetewa taarifa mmewe amepata ajali ya gari, amefariki hapo hapo. Mwanamke alilia sana, akaenda kushiriki mazishi. Marehemu alimwachia mke nyumba, gari na duka. Maisha yakaanza upya. Yule mke alikuwa hana mbinu za uendeshaji wa biashara. Tahama kitaratibu, kila alichoachiwa kikaanza kumuondoka. Kaanza gari, likaja duka, na hata nyumba pia alianza kuingia kwenye mikopo na nyumba nayo ikampotea. Sasa maisha yamebadilika, hawezi tena kujiendesha kimaisha. Akiangalia kule kijijini wazazi walishafariki, ilibidi afunge safari aende kukaa kwa kaka. Kaka naye ametawaliwa na mke wake, akajikuta anapewa kazi mbalimbali za kufanya, anarundikiwa vyombo. Hali ikawa ni hivyo, akawa anajuta na kulia. Lakini akiwa kama binadamu naye alitamani apate mume aweze kutosheleza ama kuzimaliza hisia zake za kimwili. Ndipo kaka siku moja akaja akitokea msikitini, akamfahamisha dada, kuna ndugu yetu katika imani anatafuta mke, siku moja nitamleta aje akuangalie. Dada akashukuru kama atapata hiyo fursa. Yule bwana akaja akamwangalia, akamkuta yule mke, yule mjane akiwa na watoto watatu mayatima. Basi yule bwana akamwambia, mimi nimekuona ila siwezi kukupa jibu mpaka nikamweleze kwanza, nikaafikiane na mke wangu, kwa sababu mke wangu inawezekana asiridhie mimi kuongeza. Kwa hiyo kama atakaa vizuri ndio nitakuoa. Maneno yale yakampasua, akawa anavuta kumbukumbu. Ni uamuzi wake ndio ulioweza kumuingiza yule mke mwenzake alikuwa na watoto watatu aolewe na mmewe. Alimkatalia. Ana sababu gani na yeye kukubaliwa na yule mke mwenzake? Analia, anakumbuka alichokifanya. Siku moja yule mtarajiwa ambaye bado anashindwa kutoa maamuzi mpaka mkewe alegee, alikuja kumwambia, kwa kweli bado mke wangu anaonekana analeta ushindani, sijajua na sina majibu ya kutoa, tufanye subira. Mwanamke huyu akaanza kuswali swala za usiku na akimwomba Mwenyezi Mungu amsamehe kwa kule kumzuilia mke mwenzake kuolewa. Ya Rabbi, unanifundisha mawaidha kwa vitendo, ya Rabbi nimekoma, ninatubu ya Rabbi. Siku moja yule mke anamwambia mume wake nyumbani, hebu twende tukamsalimie huyo muhitaji. Basi wakaja mpaka pale wakasalimiana. Yule mjane akasimama na watoto watatu. Wale watoto wanamwangalia yule mke wa mtarajiwa yule anayetamani kuoa kwa jicho la huzuni. Yule mke akaona kabisa wale watoto mayatima na mwanamke mwenzake, salama yake ni kuolewa. Pale pale hisia zikamjia, akamshika mkono yule mwanamke mjane, akamwambia, karibu sana katika ndoa, mimi nimeridhia mume wangu akuoe, japo nasikia maumivu, lakini dini inatutaka tupeane nafasi, karibu sana. Anampa mkono, anamkumbatia, anastaajabu. Yule mwanamke mwenzake analia. Unalia nini? Aliyekuwa nishakukubalia, tatizo nini dada? Yule analia, kumbe nafsi inampiga. Televisheni yote ile alomkatalia mwanamke mwenzake inakuja pale, anatia akili. Kwa hivyo ndoa ikapita, akaingia kwenye ndoa. Haya, naomba sasa nimalizie enyi wake wakubwa. Leo mpo kwenye ndoa, mnadhani ninyi mmefika, mnazuia wenzenu wasiolewe. Kumbe Mwenyezi Mungu alipoweka ndoa ya mke ya wake wawili mpaka wanne ni kuweka fursa wale wanaume wanaoweza kutumia ruksa hii waoe wake, lakini pia ni kutoa fursa kwa wanawake wenzenu, ukifika muda wa kuolewa wakutane na fursa za ndoa Ili nao waingie kwenye maisha ya ndoa wastirike. Sasa ninyi mnapozuia, lengo nini? Huyu mwenzenu kafundishwa na Mwenyezi Mungu kivitendo. Haya, na ninyi jeuri mnaojifanya nyodo, hata maweza toeni hapa haingii mtu. Sawa, Mwenyezi Mungu anasikia. Dada yangu wewe, Mwenyezi Mungu anakusikia. Lisemwalo lipo na Allah atakulipa hapa hapa duniani. Kinga box tuna Mungu, lakini uwezi, utajisaidia haja kubwa na ndogo wewe. Na saa ndio hii, Mwalimu Dimoso. Tuna kila sababu sasa tuendeshe hizi darasa, tufahamishe Uislamu kwenye ukewenza upoje. Jamii iko mbali sana na maarifa, na hili ni tatizo. Walimu wa dini wenye dhamana ya kufungisha ndoa, haipendezi kuwafungisha watu ndoa bila kuwapa elimu ya ndoa. Tunawezaje kutoa vyeti vya ndoa kwa watu ambao ndoa wenyewe hawajaisomea? Unampa mtu cheti wakati hiyo ndoa haijui. Tunahitaji turudishe heshima ya Uislamu. Umma unahitaji semina za ndoa, semina kwa vijana ambao hawajaoa waanze kusoma ndoa, wasiharibiane maisha. Lakini semina kwa watu wanaoingia kwenye ndoa za ukewenza, wanaume anzeni kusoma alifu na wanawake mwanze alifu. Tuache ujanja ujanja kwenye dini. Kinachotutesa Waislamu, hatujaiangalia ndoa kama ibada, tunaangalia ndoa ni sehemu ya kumaliza mihemko. Ndio maana kuisoma sio lazima. Hali hii itatugharimu na haitaisha mpaka kusimama kiama. Hebu maeneo yoyote hayo ambayo mnatupata vizuri, sisi tupo tayari kuwafikieni. Tengenezeni mazingira, tukaribishane, tuendeshe hizi semina, tumalize migogoro. Nilikuwa mkoa mmoja, niliomba nipate semina ya wakewenza tu, nikapata wakewenza peke yao, tukapitia darasa hili vizuri sana. Lakini halafu nikaja nikaongea na kina baba wenye wakewenza, halafu kisha nikawachanganya wote sasa, wake kwa waume, tukasoma pamoja. Napigiwa simu mpaka leo, kuna wakewenza walikuwa hata kuongea waongei, sasa hivi mambo mazuri na wanachekelea. Kumbe nimegundua jamii inachokosa ni elimu tu. Tunahitajika viongozi wa dini tubebe ajenda, tubebe ajenda ya dini kwenye ndoa. Mwalimu, ninazo taarifa, darasa nyingi watu wanasoma fiqh, balagha, nahau, lakini masomo ya ndoa hayapo. Tusingekuwa na migogoro, tusingeshuhudia hizi ndoa zinazovunjika kila kunavyokucha, tusingeshuhudia uhasama mkubwa wa kwenye ndoa za ukewenza, uhasama kwenye ndoa za mke mmoja. Jamii ya Kiislamu isiangalie ilipoangukia, iangalie ilipojikwaa. Sisi kama washauri nasaha, wadau katika hii tasnia ya mahusiano, tumewasikia, tunawafikia. Tumieni vizuri namba yetu ya WhatsApp inayopita chini hapo. Hebu tuitane tufanye hizi semina. Karibuni katika darasa la WhatsApp kwa namba hizo hizo. Hebu njoni tuongezane maarifa. Mwalimu, naendesha semina za wanandoa walio bado kuingia na walio tayari ndani, lakini hata walio kwenye ndoa za ukewenza. Tualikane, tupangane. Inawezekana. Inawezekana. It is possible. We can share. Invite us. I'm ready to respond to invitation. Okay, let us keep in touch. We don't have to detach. The time is over for us to be complaining. Don't mourn, organize. Muda umepita wa kulaumu. Tunatakiwa tujipange. Karibuni sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.